Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, karibu sana nikualike kuzungumza na rafiki zangu hapa. Tunakwenda kuzungumza kwa kile ambacho kinaendelea kunako anga la kimichezo. Jambo kubwa kabisa ambalo limeteka vichwa vingi vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni suala la Tanzania kushiriki kutangaza michuano ya AFCON mwaka wa 2027. Ni nchi tatu tu ambazo zimepewa dhamana hiyo, ni Tanzania, Kenya na Uganda. Kama mashabiki kwa upande wao wamelipokeaje? Furaha yao wana furaha kiasi gani? Lakini jambo jingine ni michuano ya CAF Champions League ambayo inaendelea, Young Africans kukutana na Al Merrikh ya Sudani. Lakini pia vipi kwa upande wa Simba dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya wanasimba, hatima ya wanalunyasi kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na SSB The Graphics. Karibu sana bwana, rafiki zangu, salama hapa, salama
Hapa salama tu hapa dada.
Salama
heri kabisa.
Hapa fresh.
kawaida.
We mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Alphonse.
Alphonse. Hapo kaka?
Hapa naitwa Hamza hapa.
Hamza.
Hamza.
Hamza umechangamka.
Nimechangamka, si unajua moto da hapa dada.
Hujapoa. Kaka hapo unaitwa nani?
Richard.
Richard. Hapo Juma. Hichi kijiwe chenu kinaitwaje hichi?
Naitwa Wasibu namba 3.
Ha?
Wasibu namba 3.
Uhasibu namba 3. Bwana hongereni.
Asante.
Kubwa zaidi tunazungumza michezo hapa na tulishuhudia jana timu ya Tanzania, nchi tatu zimeteuliwa kupewa dhamana ya kutangaza michuano ya AFCON. Ipo Kenya, ipo Tanzania, ipo Uganda. Watanzania sasa kama Watanzania ni miaka mingi imepita, miaka 51. Ili swala na jukumu hili tumepewa sisi Watanzania. Kama Watanzania mnajivunia kitu gani?
Ni kweli ni fursa adimu na ya pekee sana ambayo imekuja baada ya miaka mingi sana. Na kitu cha ajabu sana ambacho ni kikubwa, tunaona watu ambao walikuwa ni washindani kwenye hii nafasi, ilikuwa ni nchi kubwa, watu wenye uzoefu, watu ambao mpira wao unaonekana umekua, lakini tukachaguliwa kupewa fursa ya kuwa wenyeji. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kujivunia ambacho inaonyesha tumepiga hatua kutoka kule tulipokuwa chini, tunaenda hatua nyingine juu.
Kaka, kwa upande wako ili swala baada ya kupewa Tanzania tumepewa jukumu hilo, wewe unalizungumziaje? Limekugusa kwa namna gani, lakini pia limekufurahisha kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi naona bado kwamba tulikuwa katika ngazi za chini, sasa hivi tumepanda ngazi za juu. Kwangu mimi naona bado fresh tu kwamba sisi tupo duniani tunaonekana.
Ni kikubwa mmefurahi.
Tumefurahi yani.
Kwa tukirudi huku kwenye timu zetu za ligi hizi, nyie ni mashabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Msimbazi.
Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi.
Hapo kaka. Wewe hapo
Kwa mimi ni Simba Sport Club, Simbazi.
Simba. Bwana, wana Simba mmeambiwa mmepoa sana msimu huu. Shida ni nini hasa?
Anayesema amepoa ni nani? Kwa sababu huo ni mtazamo wao siku zote jinsi ulivyo. Na jinsi timu moja huwezi ukalinganisha na timu nyingine. Kwa sisi wenye timu au sisi ambao ni mashabiki bado tunaifurahia. Na ni mwanzo tu wa msimu, ninaamini kuna makubwa yanakuja baadaye.
Bwana Hamza hapo, kuna baadhi ya maneno nimekuwa nikiyasikia baada, licha ya kucheza vizuri katika michuano hii ya ligi, lakini imeonekana mnacheza mpira ambao hauna ladha.
Hamna kitu kama hicho ukisema unakosea. Kwa sababu mpaka timu imekuja uwanjani, imekuja kutoa ladha. Unaposema kwamba tunacheza hatuna ladha, unakuwa unakosea sababu kwamba sisi tunacheza timu kama tulivyocheza.
Kwa maana hiyo unawajibu nini sasa wale ambao wanasema mnacheza mpira hauna ladha?
Kwangu mimi sina cha kuwajibu sababu wao ni wapinzani wa timu nyingine, ila mimi timu yangu kama ninavyoiona mimi naona bado inafanya vizuri. Kama makosa ni madogo madogo tutajirekebisha.
Lakini pia cha kuongezea hapo, huwezi ukasema kwamba timu inakosa ladha wakati bado inaongoza, kwamba bado analingana na mtu anaongoza pale, tofauti wa magoli.
Bado inaongoza.
Lakini kitu kingine kikubwa sana, mtu anayeongoza kwa magoli anatoka Simba Sport Club. Kwa hiyo ukasema huyo ni John Baleke, ya anaongoza na bao 5.
Nani wewe? Hebu waambie hapa, Jean Baleke. Wewe kwa upande wako pale Simba unamkubali mchezaji gani?
Timu nzima kwa kweli inakubali.
Hakuna yule mchezaji bwana, huyu mimi nikimkosa jamani, naona mpira hapa kidogo nitakuwa bored kidogo.
Hawa wachezaji wote ni wazuri sana, lakini kuna wachezaji kama watatu ambao wananifurahisha sana.
Hemu tutajie wachezaji gani hao?
Hawa kwanza ni kama kawaida, huyu anafahamika amekuwa ni homa ya taifa au amekuwa sasa Homa ya jiji.
Homa ya jiji. Ehe.
Huyu ni Triple C Kama kawaida.
Mwamba wa Lusaka. Mwingine?
Kijana mdogo ambaye sasa anaona ameanza kurejea kwenye fomu.
Nani huyo?
Luis Miquissone.
Konde Boy. Ehe.
Kama kawaida.
Wa mwisho umeniambia watatu.
Chefondi.
Ah, ukuta wa Eriko huo. Kaka, hapo wewe mchezaji gani ambaye ukimkosa unahisi kabisa kuna kitu hapa sikipati kwenye mpira?
Mwamba Lusaka. Mtoa vionjo, burudani nyingi kama mwenyewe unavyomuona.
Tarehe 1 wapinzani wenu Power Dynamos wanashuka hapa kwenda kuminyana na nyinyi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Pengine ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya Simba kwenda kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama mashabiki, hii kwenu imekaaje? Unavyowatazama Power Dynamos mlivyocheza nao hapo nyuma, unaona kabisa Simba inakwenda kutinga katika hatua ya makundi?
Sisi mpaka tumewaruhusu kwamba waje. Sisi tunatarajia ni ushindi tu, hatuwezi kusema kwamba sisi tutafeli au tufeli. Yaani sisi tunatarajia ni ushindi.
Ushindi tu.
Yaani sisi tunashinda.
Kwa hiyo mechi imeisha tayari.
Mechi ishaisha, tunasubiri wafike tu.
Kwa upande wako Alphonse?
Hiyo ni duo dai, lakini kitu kikubwa Simba tunapokuwa kwenye hali za nyumbani tunakuwa ni watu wengine. Tunakuwa ni kama vile Tunakuwa kama vile ni Simba ambaye amemuona swala akiwa na njaa.
Kwa maana ipi? Hebu tuweke sawa hapo. Kwa maana ipi?
Maana ile ni sehemu ambayo tumezoea kufika. Kwa kwetu lazima tuendelee kutengeneza historia ya kufika pale na kwenda zaidi ya pale tulipofika.
Simba kimataifa bila Inonga inawezekana?
Ya, inawezekana.
Kaka hapo?
Inawezekana.
Pengine inaomba hofu kiasi gani kumkosa beki wa kati Inonga?
Hofu inakuwepo, lakini kitu kizuri ni kwamba kila mchezaji ambaye amesajiliwa benchi la ufundi limemwamini na kuona kwamba anafaa na anaweza kuchezea Simba Sport Club.
Jumamosi anacheza Yanga na Al Merrikh ya Sudani na wamekuja na slogani yao ya Aziz Ki Day. Kama mashabiki wa Simba, pengine nyinyi hamuhamasiki kwa namna moja ama nyingine kutamani na nyinyi mfanye kitu cha tofauti, ama mnatamani muje na slogani gani?
Kwa sisi, kwa wao, kama ambavyo tunatambua kwamba jinsi historia ilivyo, wanahamasika zaidi au wanafurahi kwa sababu imekuwa ni kama historia fulani, wanasema watafanya sherehe kufikia ile hatua. Lakini sisi ishakuwa ni mazoea, tuko pale.
Na unavyoiona Yanga itaweza kutinga katika hatua ya makundi?
Siwezi kuwasemea wao,
Hasa si mtani wako yule. Unajua raha ya watani wataniane.
Nani mtani? Mtani tunamwombea heri, tunamwombea heri.
Unamwombea heri mtani?
Tunamwombea heri.
Heri bwana, msije mkakimbia airport bwana.
Tunamwombea heri. Ili baada Tuweze kukimbia. Sisi hawa kawaida kwetu.
Eti hapo Hamza, unamwambiaje mtani kule unavomwangalia kule anaweza akatoboa klabu bingwa yule?
Anatoboa sababu mtani wetu naye sio mzembe kama unavyofikiria. Mtani wetu naye anakuja kama anavyokujaga.
Kwa haraka haraka tu kwa kumalizia, hivi pale Simba mchezaji gani anavaa jezi namba 17? Tuanze hapa au tuanze hapa? Tuanze hapa. Tuanze hapa. Namba 17 nani pale?
Triple C.
Triple C.
Clatous Chota Kama kawaida.
Una uhakika? Hebu angalia kamera pale afu mwambie mchezaji gani?
Chota Chama.
Chota Chama. Mbona kama hujiamini na jibu lako?
Ninajiamini na nina uhakika.
Mimi sitaki kujua umepata au umekosa. Hapa kaka, namba 17 mgongoni anavaa nani?
Namba 17. Nakuongopea bwana.
Huyu katuingiza chaka, katuambia Chama huyu. Wewe anavaa mchezaji gani?
Hapo mimi nitakuongopea dada yangu sababu sijafuatilia sana.
Kwa kukadiria hivi kama inakuja kama haiji 11 nani pale? Yaani inakuja na kataa 11 nani pale?
Nakuja.
Basi tuambie namba 10 basi. Namba 10. Namba 10 kaka hapa nani?
Namba 10.
Yani haraka haraka inakuja na kataa nani?
Namba 10.
Jezi namba 10.
Kama unajua kuna nini hapa tuko shule
Haipo.
Saizi haipo.
11 je?
Shule ni
Jose Miquissone.
11 je? Wana hawa ni mashabiki wa Simba, nimewapa challenge kidogo kutaka kujua wao ni Simba lialia, Simba kindakindaki, Simba tia maji tia maji, au Simba namna gani? Basi mtazamaji wa Manara TV, mimi kufikia hapo niseme asante mtazamaji wa Manara TV, lakini pia wewe mfuatiliaji wa Kipenga cha Mtaa. Na leo tulikuwa Kurasini hapa, nimekuja kuzungumza na rafiki zangu hawa kama ilivyo kawaida, wao pia wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na timu zao. Michuano ya CAF Champions League imepamba moto kweli kweli, bila kusahau michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara imekwisha kuanza na tutegemee kuonana Mbeya huko, Yanga akiminyana na Ihefu, lakini Tanzania Prisons akikutana na Simba. Michezo itakuwaje, itamalizikaje? Mimi sifahamu. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na mwenzangu ambaye anahakikisha unanipata kwa video yenye ubora wa hali ya juu.